Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Jana tumeshuhudia mchezo safi kabisa kati ya Taifa Stars lakini pia na Libya, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Taifa Stars kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee ambalo lilifungwa na Simon Msuva. Sasa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara akaamua azungumzie matokeo hayo, lakini pia huku akiwapongeza wachezaji wote wa Taifa Stars, lakini pia na goalkeeper namba 1 wa Taifa Stars, lakini pia goalkeeper namba 1 wa Simba Aishi Manula, na ameandika ujumbe moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya comment ambazo zimepatikana, wengi wakitaka kulaumu, wengine wakisema hivi na vile. Basi nitaomba yote uyajue kupitia video hii. Haji Sunday Manara ameposti picha ya huyu Aishi Manula na chini ameweka ujumbe anasema hivi: ongereni Taifa Stars kwa ushindi, lakini leo mniruhusu tena nimuongelee Aishi Salum Manula ati 28 Manula. Guys, huyu kipa kwa sasa yupo katika kiwango bora sana na ndiyo maana si ajabu klabu kubwa Afrika kumzungumzia. Niliwahi kumwambia mara kadhaa wakati ule Simba au timu ya taifa ikifungwa na yeye kuwa bangusilo wa kulaumiwa, kwamba wewe ni kipa bora mno na kinachokuponza ni huo muonekano wako tu, cause makosa yako ni genuine kwa makipa wote duniani. Leo Aish upo katika top na licha ya kudaka sana pia unafanya saves za hatari iwe kwa Simba au kwa Stars. Kwangu mimi Aish ndio MVP wangu wa msimu huu so far. Muhimu kamatia hapo hapo, soon utaimbwa Afrika nzima. Huo ndo ujumbe mzito ambao Haji Sunday Manara ameandika huku akimsifia goalkeeper wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia na goalkeeper huyo ambaye ni namba 1 kwa timu ya Simba Sports Club Aishi Manula, lakini pia huku akiwapongeza wachezaji wote wa Taifa Stars kwa ushindi wa jana. Chini nakutana na baadhi ya comment, nitapitia baadhi ya comment kisha na wewe uniambie, je, alichokiandika na majibu ya hizi comment vinaendana au ndo hivyo watu wengine kidogo wanakuwa wana wivu mara baada ya kusifiwa mtu ambaye anapatikana katika timu nyingine katika watani wa jadi, hapa nikimaanisha Simba lakini pia na Yanga. Yanga Sports Club bingwa, hii ni akaunti kubwa sana tukiachana na ile akaunti official, na hii ni akaunti ambayo inafuatia ni kubwa inayofahamika kwa jina la Yanga Sports Club bingwa. Wao wamecomment katika hiyo post ya Haji Sunday Manara kwa kusema hivi: bora tuwe na timu mbili za taifa, timu limejaa uterembwe sana hili, kwamba bora hata ziwepo timu mbili za taifa, yani Yanga wawe na timu yao ya taifa na Simba wawe na timu yao ya taifa, yani au ikiwezekana ziwepo timu mbili za taifa. Anasema kwa sababu timu ya taifa ukiangalia wachezaji wengi ni wa Simba, na ukiangalia siku ya jana wachezaji wa Simba ambao walianza katika kikosi cha kwanza ni wachezaji 6, na mchezo uliopita ambapo tulikubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Equatorial Guinea wachezaji 7 walipatikana katika kikosi cha kwanza cha Taifa Stars. Sasa huyu anasema bora tuwe na timu mbili za taifa, timu limejaa uterembwe sana hili. Lakini pia Daki Kisusi anasema hivi, goli kafunga Kaseke, wewe unampongeza Manula peke yake wakati hii ni corrective, acha usimba wewe. Kwamba goli kafunga Kaseke, wewe unampongeza Manula, japo goli jana aliyefunga ni Simon Msuva, ila assist ilitoka kwa Deus Kaseke, kwamba goli kafunga Kaseke, wewe unampongeza Manula peke yake wakati hii ni corrective, acha usimba wewe, kwamba Haji Sunday Manara anaendekeza usimba katika timu ya taifa. Saleh 2553 anasema hivi, weka na picha ya mfungaji, acha ujinga. Lakini pia official Varuvaru anasema hivi, Manula anampenda sana, yani yupo vyedi sekta zote. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nimepita nazo, lakini pia niambie, je, unahisi ni kweli Haji Sunday Manara amekosea? Kwa nini anamposti Manula peke yake wakati kuna aliyefunga lakini pia na wengineo? Je, wewe unazungumziaje kuhusiana na posti hii lakini pia na matokeo ya jana ambayo Taifa Stars wameyapata? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.